Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna
Haleluya, haleluya, haleluya! Hakika ni Mungu pekee wa kuabudiwa na kutukuzwa. Ni kukaribisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hichi cha Commanding Weekly Prayer. Karibu sana tuombe, karibu sana tumwadhimishe Bwana, karibu sana tuliitie jina la Bwana, na ninajua kabisa ya kwamba Mungu amekupa tena wiki nyingine, Mungu amekupa tena nafasi nyingine ya kumtumikia, ya kumwabudu, ya kumtukuza, na kwa jinsi hiyo basi utauona mkono wa Bwana. Nichukue nafasi hii kukupa sekunde chache kabisa kwa ajili ya kushare linki na watu wengine, lakini pia kwa ajili ya kusubscribe akaunti yetu kwa ajili ya maombi ya mara kwa mara na vipindi mbalimbali ambavyo huwa tunakuwa navyo. Amen. Haleluya. Msikilizaji, neno ambalo tumelipewa wiki hii tusimame nalo linatoka kitabu kile cha Ayubu mlango wa 19 na mstari wa 25. Kitabu cha Ayubu mlango wa 19 na mstari wa 25. Maandiko matakatifu yanasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Msikilizaji wangu, neno hili likutie nguvu. Mimi sijui unapitia vita gani, lakini mteteaji wako juu ya vita unavyovipitia, juu ya mapambano unayopitia, juu ya mazuio unayopitia, juu ya chochote unachopitia, nataka nikukumbushe katikati ya juma hili ya kwamba Yesu wako yuko hai. Yesu wako yuko hai. Yesu wako yuko hai. Ni kweli walijaribu kumweka msalabani, ni kweli walijaribu kumzika wakaviringisha na jiwe kubwa, lakini tunapozungumza hayuko kaburini, yuko hai. Na mimi nataka nikuambie katikati ya juma hili, wacha Mungu asimame pamoja na wewe. Wacha Mungu asimame pamoja na wewe, kwa sababu yuko hai, kwa sababu yuko hai, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaombe. Mimi sijui unahitaji utetezi wa Mungu mahali gani. Mimi sijui unahitaji Mungu aingilie kati mahali gani, lakini katikati ya siku hizi ambazo Bwana atatupa, siku hizi saba katika juma hili, wacha Mungu aonekane, wacha Mungu adhihirike, wacha Mungu atende mambo makubwa juu ya maisha yako na watu wa nyumbani mwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu tunalibariki, tunaliinua, tunalitukuza jina lako. Asante kwa zawadi ya wiki nyingine. Asante kwa zawadi ya kutuamsha tena wenye nguvu na afya. Baba, tunaliinua na kulibariki jina lako. Asante kwa ajili ya Jumatatu ya siku hii ya leo ya tarehe 12. Baba, tunaiweka wakfu kwako. Baba, tunaiweka wakfu kwako siku hii ya leo, siku hii ya leo tunaiweka wakfu kwako siku hii ya leo, ikiwa ni lango kabisa, ikiwa ni tumbo la wiki hii. Baba, katika jina la Yesu, ibarikiwe wiki hii, ibarikiwe wiki hii. Tunaitangazia mapambazuko ya wiki tokea siku ya Jumatatu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkono wako, nguvu zako, wema wako uonekane Bwana katika wiki hii, katika wiki hii, katika wiki hii. Tunayakamata malango ya wiki, tunayakamata malango ya wiki, tunayatiisha malango ya wiki kwa jina na kwa damu ya Yesu, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Oh Bwana, uweza wako, nguvu zako, neema yako katika malango ya wiki, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaikamata ile Jumanne ya tarehe 13. E Bwana, mtetezi wetu, Tutetee Bwana katika juma hili, tutetee Bwana mbali na kila mazuio, mbali na kila mazuio ambao watoto wako tumezuiliwa, ambayo watoto wako tumezuiliwa. Baba, tunaiachilia hiyo damu ya Yesu. Baba, tunaachilia hiyo damu ya Yesu iliondoe hayo mazuio, iliondoe hayo mazuio. Tumejitahidi sana kupiga hatua, lakini hatujaona hatua zetu e Bwana zikisonga mbele, lakini wewe mtetezi, oh, usimame tu katika wiki hii tena, katika tarehe 13 tena, katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, tusaidie Mwokozi, tusaidie uliye hai, wewe ambaye e Bwana utasimama juu ya nchi hii, utasimama juu ya wiki hii, katika jina la Yesu. Tunaiombea ile tarehe 15 Jumanne, tunaiweka wakfu kwa Bwana Mungu uliye hai. Simama juu ya Jumanne, simama juu ya Jumatano ya tarehe 14 kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Dhihirisha ukuu wako, dhihirisha matendo yako makuu, baraka zako Bwana, mkono wako wenye nguvu ukapate kusimama kwenye hiyo Jumatano, kwenye hiyo Jumatano, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaita baraka zako, tunaibariki Jumatano, tunaiamuru Jumatano ikawe ya amani, ikawe ya baraka, ikawe ya kustarehe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, kwa utukufu wa jina lako Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaisemesha hiyo Alhamisi tarehe 15 katika jina la Yesu Kristo. Tunaitamkia baraka, tunaitamkia maongezeko, tunaitamkia ustawi. Ewe Alhamisi, ewe Alhamisi, ewe Alhamisi, mtetezi wako Yesu amesimama katika malango yako, ewe Alhamisi, na tunakuamuru kwa jina la Yesu, chochote kilichokwama, chochote kilichokuwa hakifanyi kazi, oh, wewe Alhamisi ukawe mwanzo wa kuruhusu mwanzo mpya, ukawe mwanzo wa kuruhusu kitu kipya, ukawe mwanzo wa kuruhusu majira mapya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe Ijumaa, wewe Ijumaa, wewe Ijumaa tarehe ya 16, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, ukawe kabebe kicheko, kwa sababu yote yaliyozuilika Bwana atayafungua, kwa sababu yote yaliyozuilika Bwana atayaweka huru kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe Ijumaa usiwe zuio, ewe Ijumaa usiwe kikwazo, ewe Ijumaa usiwe sababu ya kuwaonea watu, maana mtetezi wetu Yesu yuko hai juu yako ewe Ijumaa, katika jina la Yesu Kristo. Ewe Jumamosi, malango yako yawe wazi, malango yako yawe wazi, malango yako yawe wazi kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Yakafunguke, yakafunguke kila shauri la ubaya, la uharibifu, vikao vya uharibifu juu yako Jumamosi, ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, msaada wa Bwana, utetezi wa Bwana utoke kutoka mbinguni. Oh, utusaidie, oh, utushindie kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninaachilia damu yako hata kwa ajili ya ile Jumapili, ya ile Jumapili, siku ya Jumapili tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Tarehe ya 18, tarehe ya 18 tunanyunyiza damu ya mwana kondoo, tunanyunyiza damu ya mwana kondoo. Baba, ukadhihirishe ukuu wako, Baba, ukadhihirishe neema yako katika wiki hii. Shauri lako e Bwana likapate kusimama, mpango uliopanga juu ya wiki hii ukapate kusimama, baraka ulizotuandalia juu ya wiki hii zikapate kusimama katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mashauri ya uovu yakabatilishwe, mashauri ya uovu yasipate kusimama katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea enzi na heshima. Mungu wetu tunakubariki, Mungu wetu tunakutukuza, Mungu wetu tunakuinua. Sifa na heshima ni za kwako. Iponye nchi yetu Bwana, tunaomba amani, tunaomba amani. Saidia serikali yetu, wasaidie wafanya biashara, wafanya kazi na wote wanaotenda kazi katika mapenzi yako. Tunawabariki wanafunzi wa nchi hii, tunawabariki Bwana Wote wanaoitakia mema nchi hii, katika jina la Yesu tunaitamkia malango ya Tanzania katika wiki hii, yabebe amani yako, yabebe amani yako katika Kristo Yesu tumeomba, amen. Mungu akubariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Sante kwa sadaka yako hii ya kuomba pamoja nasi asubuhi ya leo, na kisha tuna kusii na kukutuma sasa, hebu share na watu wengine na tubarikiwe kwa pamoja, lakini pia kumbuka kusubscribe na Mungu akubariki. Amen.
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu.